Hii ni Maisha Kamili, twakufungulia uyaone maisha.
Tutakufungulia Biblia.
Karibu sana mtazamaji wetu na rafiki yetu siku ya leo, wiki hii nyingine tena, mtu wa Mungu.
Kabisa.
Karibu tujifunze chini ya mwalimu wetu Roho Mtakatifu.
Amina.
Sasa kabla tujaanza, tupate kuomba. Baba yetu mwema, Mungu mtakatifu, tunakushukuru kwa sababu umeturuhusu tena tukae chini miguuni pako tukijifunza kutoka kwako.
Ni kweli. Ni kweli.
Leo wewe ambaye ni Roho Mtakatifu na Mwana, Utatu Mtakatifu, upo tayari kutufundisha. Kaa nasi mwanzo hadi mwisho katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amina.
Mtu wa Mungu, wiki nyingine tena.
Naam. Wiki nyingine tena.
Wiki iliyopita,
Njia, kweli na uzima.
njia, kweli na uzima, Kristo Yesu, mwana wa Mungu.
Na ndio nani? Yesu Kristo, Mwana wa Mungu.
Mungu akatufunulia njia, kweli inaokoa na uzima.
Yes. Akatufunulia njia, kweli yenyewe inaokoa na uzima wenyewe. Sasa Leo mambo yakoje?
Leo tunamwangalia Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Utatu Mtakatifu.
Sasa Baba, umesemaje?
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ninaamini tunapozungumza Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tunazungumza fumbo. Fumbo la mafumbo.
Lakini mtu wa Mungu, wiki hii yani huwa tunashindwa kuelewa Utatu Mtakatifu. Mungu atuongoze tuelewe wiki hii.
Na Yohana hatutatoka kwa Yohana. Na Yohana tukikaa tukamsikiliza bila haraka,
Bila haraka,
bila kukimbia kimbia, tutaona anavyomshuhudia kwa maandishi yake Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
bila kukimbia kimbia, Amina, amina.
Kama ulivyosema, basi twende kwanza na fungu la kukariri au linalobeba mada nzima hii.
Fungu linalobeba mada ya wiki hii linatoka katika Yohana 14 mstari wa 26.
Fungu la 26.
Nalo linasema
Hebu bwana, kuna mtu anahitaji kufungua pale, sije kama tukamwacha pale.
Basi Yohana 14 mstari wa 26.
Inaonekana wewe umeshaliweka hapo.
Kwa kuwa ni fungu la kukariri, tunashauriwa tulikariri.
Basi twende.
Lakini
huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote
na kuwakumbusha yote
niliyowaambia. Ongera sana, ongera sana, ongera sana.
Mstari wa 26 Yohana 14.
14:26. Ongera sana.
Nashukuru.
Na sasa kwenye hili fungu lenyewe tu hapa tunaona utatu. Umeona utatu katika fungu?
Nimeona utatu.
Baba umemwona wapi pale sasa?
Nimemwona Roho Mtakatifu ambaye
Kwanza tunaanza Baba. Baba anatajwa vipi pale?
Baba anatajwa kwa kumtuma kwa jina.
huyo Roho Kwa jina la Yesu sasa.
Jina la Yesu ambaye ni Mwana.
Alafu Roho Mtakatifu ndio anatajwa msaidizi.
Ndio msaidizi.
Ndio huyo Roho Mtakatifu mwenyewe
Na amekuja kusema huyo Roho Mtakatifu anafundisha yote yote Aliyotufundisha Kristo Yesu.
ambaye atafundisha mambo gani na kuwakumbusha mambo gani aliyowafundisha nani? Kristo Yesu. Kwa hiyo Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu.
Sasa Hilo fungu kweli limebeba mada au somo lenyewe. Tutajikumbusha kidogo tulikotoka.
Ndio.
Kitabu hiki cha Yohana anapoandika mwishoni pale alituambia angeandika mambo mengi, lakini machache aliyoandika ni kwa ajili ya kumaminisha msomaji ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, na katika kumwamini hivyo tupate uzima wa milele.
Amina. Wa milele.
Alafu tukaona ili kutuaminisha aliandika akisimulia mambo ambayo Mungu Baba katika Yesu Kristo aliyafanya, kumshuhudia mwanawe kwamba huyu ni mwanangu mtoa uzima, ambaye katika kumwamini mnapata uzima.
Aliyafanya.
Ndio tukazungumzia habari ya ishara.
Amina. Ishara.
Nakumbuka ishara?
Ishara.
Hebu kumbuka kidogo ishara. Ishara gani?
Ishara. Ishara.
Yaani vitu ambavyo alivitenda vikawa ni vishara vya kufunua Huyu ni mwana atokaye kwa Baba aletaye uzima. Unakumbuka divai?
Nakumbuka divai. Harusi ya Kana.
Saa yangu haijafika. Akasema saa yangu haijafika ya kufunua utukufu wangu.
Saa yangu haijafika.
Lakini akasema muonjo, onjeni kidogo. Unajua divai ni tamu.
Wakaonja.
Alafu Yohana sura 7 akazungumzia habari ya of course maji, na manabii pia wanataja habari ya divai, akasema Roho Mtakatifu, mkija kwangu mtapata Roho Mtakatifu. Ikawa hii ni moja tu ya ishara. Lakini alizungumza pia habari ya ishara ya mimi ni mkate.
Mkate.
Kumbuka? Alafu alifanya miujiza, tukiacha mimi ni nuru ya ulimwengu, mimi okay, hiyo misemo mingine ya mimi ndimi, ambayo ilikuwa inamshuhudia yeye ni nani, si ndio hivyo?
Ndio.
Mimi ni nuru ya ulimwengu, ufufuo na uzima. Lakini ishara pia miujiza hiyo mbalimbali, matendo, kuponya mtu siku ya Sabato, nakumbuka, kufufua kipofu, ishara zote, ishara.
Na miujiza. Kufufua
Lakini jumlisha na hizo mimi ndimi, jumlisha na nini vingine ambavyo alikuwa anafanya kutuaminisha. Maneno akasema hata mafundisho, maneno anazungumza yanatoka kwa
maneno, hata mafundisho. Mariamu anasamewa pale. Anafundisha.
anafundisha.
Ni fundisho
Sasa yote ambayo katika masomo hayo tuliyoangalia yaliyopita, ambayo tumeyafuatilia tukisoma katika Injili hii ya Yohana, yote yalikuwa yanatuaminisha ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
wa Mungu.
Sasa kama mada yetu inavyozungumza, wiki hii tunaenda kuangalia Yohana akiwaleta Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Okay, Mwana ndio of course ndio yeye mwenyewe, kwamba hawa jinsi gani wanavyoshirikiana katika kuleta uzima duniani. Kwa hiyo ni Mungu katika utatu. Ndio nikasema ni fumbo hiyo.
Mungu katika ni fumbo.
Yaani huyu Baba anakuwa ni Mungu,
Huyo huyo.
Mwana ni Mungu, Roho Mtakatifu ni Mungu, na wote lao moja.
Roho Mtakatifu ni Mungu. Lao moja.
Lilipi? Uzima. Uzima.
Uzima.
Uzima. Sasa tutaenda kuangalia kwa kifupi. Nadhani kwa mimi nina hamu, sijui wewe una hamu gani?
Na hamu sana.
Nina hamu kumuona Baba anavyohusika na mwana katika kuleta uzima. Natamani kuona mwana anavyohusika na babaye kuleta uzima. Natamani kuona Roho Mtakatifu anavyohusika na Yesu Kristo na okay, Mungu Mwana na Mungu Baba katika kuleta uzima.
Roho anavyohusika na Mungu Mwana, Mungu Baba kuleta uzima. Amina.
Kwa hiyo tutaenda kuangalia, mimi nataka kuangalia uhusiano wake, yani uhusiano wao wa kikazi.
Wa kikazi.
Sasa usikiza, wewe unatamani kumjua babako na mama,
Ndio.
unataka umjue, ufunue utupu wao, yani ujue mama ana maumbile gani, baba ana maumbile gani, ndio heshima hiyo.
Hapana. Sio.
Ila unataka kumjua anavyokupenda, anataka nini, anajali nini, wewe kama mtoto wake yukoje, yeye yukoje kwako na wewe ukoje kwake.
Amina.
Sasa twende taratibu, ili fumbo ile linaweza likawa sio nani sana, ikiwa kama hatutakuwa tuna bidii ya kuchungulia ndani mambo ambayo hatujafunuliwa hivi. Nadhani unanielewa.
Nakuelewa.
Nadhani unanielewa.
Hivi alikuwa baba, mama alikuwa wapi?
Yaani tusiende kwenye umwili, yani tusiende na akili ya kimwili.
Amen, amen.
Tutafute kumjua kwa maana kwamba tunataka kumjua ili na sisi tujifahamu, tujijue kama watoto wake wanaoishi kwa uzima wake mpaka wakati ule.
Amen. Amen.
Rafiki yangu, naamini na wewe utakuwa na hamu kama mwenzangu na mimi tulivyo na hamu kumjua Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Karibu kesho, somo la kesho tunaanza na
Baba wa mbinguni.
Baba. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunataka kukujua zaidi na Yesu Kristo uliyemtuma na Roho Mtakatifu uliyemtuma ili tuweze kuwa na uzima. Tubariki, fungua akili zetu, mioyo yetu, ukaondoe kiburi, ukatupe unyenyekevu ya kukutambua kama ulivyojifunua, sio kama tunavyotaka ujifunue. Ni katika jina la Yesu. Tulete tena tukiwa kesho tukiwa na uzima na uchangamfu tele, macho yetu yakiwa angavu, ili tuweze kuona unachotuonyesha katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen. Msikilizaji wangu, rafiki yangu, karibu sana. Kesho tuangalie huyu Baba wa mbinguni. Huyu Baba wa mbinguni.
Amen.